Lipo tumaini tena. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 21. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 21. Lipo tumaini tena. Mwanzo 21 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 19. Mwanzo 21 mstari ule wa 14 mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji akampa Hajiri, akimtwika begani pake na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Na akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna habari za kijana mmoja anaitwa Ishmaeli, akiwepo pamoja na mama yake anaitwa Hajiri. Na hao wote, Hajiri alikuwa ni mke au ni suria wa Ibrahim, alikuwa ni mfanyakazi wa Ibrahim, na akiwa anakaa pale kwa Ibrahim akapata mtoto, akapata uzao, na huyu mtoto ni zao la Ibrahim, na alipata mtoto kwa ruhusa ya mke wake Sara, kwa sababu Sara alikuwa azai, akamwambia Ibrahim, basi lala na kijakazi. Ibrahim akalala na kijakazi, akapata mtoto wakamwita Ishmaeli. Lakini miaka ilipozidi kwenda, Ishmaeli ikawa kama kero kwa Sara, Hajiri ikawa kero kwa Sara. Kwa nini? Sara hana mtoto, ila Hajiri ana mtoto. Sara akaanza kukereka kwamba huyu mtoto vipi, mbona kama vile ananiingilia ingilia. Baadaye Mungu akampa mtoto Sara na akapata mtoto Isaka. Lakini alipopata mtoto Isaka, ndipo wivu kaongezeka ya kwamba huyu mtoto mwingine nisimtaki hapa ndani, si ndivyo? Kuna kawivu fulani eh? Akasema huyu mtoto simtaki hapa ndani. Inawezekana, sijui, labda kulikuwa na upendeleo wa Ibrahim kwa Ishmaeli kwa sababu ni mtoto wa kwanza. Lakini Sara alipozaa Isaka, Isaka ndiye aliyekuwa mtoto wa ahadi. Mungu akampa mtoto ambaye ni mtoto wa ahadi. Sasa Hajiri akafukuzwa na mtoto wake nyumbani. Haleluya! Alipofukuzwa na mtoto wake, Biblia inasema kwamba Hajiri alipewa baadhi ya vitu. Alipewa maji, alipewa maji kwenye kidumu ili asafiri kwenye safari yake. Andika mambo haya. Jambo la kwanza, andika tu kiriba na mkate. Andika hiyo pointi ya kwanza, kiriba na mkate. Alichopewa cha kwanza, alipewa kiriba na mkate. Hicho ndicho ambacho alipewa Hajiri. Alipopewa Hajiri, alipewa kiriba na mkate, na alipopewa aliwekewa begani mwake. Alipowekewa begani mwake na kijana, nendeni sasa, safari imeanza. Kwenye maisha yetu unaweza kuwa umeanza safari ukiwa na kiriba na mkate, vitu vichache kwenye safari yako. Umeanza safari, una kiriba na mkate. Inawezekana kiriba ni kamtaji ambako umeanza nako, na mkate ni kamtaji ambako umeanza nako, ni kabiashara ambako umeanza nako. Kiriba na mkate. Katikati ya safari unaendelea, unaendelea na safari yako. Ghafla ukiwa njiani, kile kiriba kimeishiwa maji, kile kiriba kimeishiwa maji, au kidumu chako kimeishiwa maji, si maji, tuna mkate umeisha. Haleluya! Kiriba kimeisha, kimeishiwa maji na mkate umeisha, hakuna chakula tena. Hiyo ni point ambayo ameanza nayo Hajiri. Hiyo ni kama advertising, walipewa vidogo. Umeanza kamtaji kako, katikati ya safari mambo yanaweza kubadilika. Mimi sijui Ibrahim hakufanya mahesabu Ya safari ambayo Hajiri na Ishmaeli wanapaswa kuiendea. Sijui, hakujua hicho kwamba hawa watoto, huyu mke wangu ambaye ni suria nimezaa naye, ninamtoa hapa nyumbani, ninampa kidumu cha maji na anaenda njia ya jangwa. Je, jangwani atapata wapi maji? Mkate utaishia kitambo gani? Inawezekana Ibrahim hakufanya mahesabu. Haleluya. Alitupa kiriba, ulipewa maji bila mahesabu, ulipewa mkate bila mahesabu. Huko unakwenda utajijua mwenyewe. Ni kama alipewa ili akomeshwe kwamba wewe ulijifanya, sasa hivi nakupa kidogo. Inawezekana Sara naye alikuwa nyuma ya Ibrahim akamwambia, mzee, usimpe vyote, mpe kidogo tu huyu. Akifika kwa mbele bora afe, huyu ni kero kwangu, simtaki, akafie mbele ya safari. Alipewa kidogo na safari ikaanza. Inawezekana kuna watu wamepewa kidogo na maisha yao, au walicho nacho ni kidogo, na walipofika wamefika hatua kwamba watafiaga mbele ya safari. Mwambie sitafia safarini. Sema tena, sitafia safarini. Hata kama nina kiriba kidogo na mkate, sitafia safarini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, andika hapo, kuishiwa. Andika pointi ya pili, kuishiwa. Wapo kwenye safari ambayo wameanza, katikati ya safari wanaishiwa. Mwambie mwenzako kuishiwa. Inawezekana hujawahi kuexperience kuishiwa, lakini mimi nimeexperience kuishiwa katikati ya safari. Wale ambao tumeajiriwa tunajua unapokea mshahara tarehe 31 au unapokea mshahara wako unapoingia mwezi mwingine. Leo tumeanza, leo ni tarehe 4 ya mwezi wa pili, lakini ukiwauliza wafanyakazi wengi watakwambia kamshahara niliko nako akanifikisha hata katikati ya mwezi. Kwa nini? Kimeisha njiani. Kwenye uhalisia wa hii dunia kuna wakati vitu vinaisha, kuna wakati mambo yanakauka. Ishmaeli na baba mama yake wote wako njiani, maji yanaisha njiani, na mkate umeisha njiani. Hali iliyobakia ni wao watamalizaje mwendo, ni wao watafikaje wanakwenda. Umeanza safari yako, mtaji umeishiwa njiani, hali ya uchumi imekuwa ngumu, familia inapitia mateso, machozi hayaishi pale nyumbani. Wacha nikwambie, wakati wa kuishiwa ndio wakati wa majuto, wakati wa kuishiwa ndio wakati wa kukata tamaa, wakati wa kuishiwa ndio wakati wa kutafuta mchawi ni nani, wakati wa kuishiwa ndio wakati watu wanaoneana vibaya hapo ndani, wanalala nene, hawalali vizuri. Kwa nini? Vitu vimeisha. Haleluya, mambo yameisha, amani haipo tena, furaha haipo tena. Mke wako anaondoka asubuhi, mume wako anaondoka asubuhi, unaomba Mungu huko anakoenda afadhali arudi vizuri, aniachie hela ya watoto, aache hela ya chakula. Hali ni mbaya, wameishiwa, ni mama na mtoto wake, inawezekana ni baba na mke, na mna watoto hapo ndani, mmeishiwa, mpo watu wa ngumu, mambo hayaeleweki tena. Bado liko tumaini kwa Bwana, bado liko tumaini kwa Bwana. Hata kama tumeishiwa, bado liko tumaini kwa Bwana. Hata kama vimekauka, bado liko tumaini kwa Bwana. Yule mwanamke amelala, amebaki na kopo la mafuta, chupa moja ya mafuta, awe afe, lakini bado liko tumaini kwa Bwana. Yuko Mungu ambaye atamuinua. Inawezekana ni Elia, inawezekana ni Elisha, inawezekana ni kwale ambao watatoka juu watashuka, bado liko tumaini kwa Bwana. Hata kama tumeishiwa, maji hamna, hakuna nguvu tena, chakula hamna, hakuna mkate tena, bado liko tumaini kwa Bwana. Haleluya. Pointi ya tatu, pointi ya tatu, nini unafanya katikati ya kuishiwa? Nini unafanya katikati ya kuishiwa? Nini unafanya katikati ya kuishiwa? Ni kweli mmeishiwa, ni kweli maji hamna, ni kweli mkate umeisha, lakini nini unafanya katikati ya kuishiwa? Mambo mawili walifanya hapa. Hajiri alikaa umbali wa kutupa mshale, amemwacha mtoto wake kule, anasema bora afe nisimuone. Wako wazazi wameacha watoto wao, wameacha ndoa zao, eti wafie mbali. Naye Ishmaeli amekaa
Nampenda Ishmaeli. Anasema Biblia inasema Ishmaeli akaomba tena. Biblia inasema kwamba Mungu akaisikia sauti ya kijana. Hakusikia ya mama, alisikia kijana. Hakusikia mama, alisikia kijana. Kwa nini? Mama alikata tamaa, akasema afe, lakini kijana pale ambapo aliachwa akamlingana Bwana. Mungu akasikia sauti ya Ishmaeli, akamwambia Hajiri, nenda kwa mtoto, nimesikia sauti yake. Kwa nini umekaa hapo Hajiri? Usiogope, nenda kwa mtoto. Alipoenda, Biblia inasema mshike mkononi mwako, mshike mkononi mwako, utembee naye, mshike mkononi mwako, utembee naye. Unapofanya jambo katikati ya kuishiwa, Mungu atasikia. Unapopiga magoti katikati ya kuishiwa, Mungu atasikia. Unapopiga magoti, unapomlingana Bwana, hajawahi kunyamaza, hajawahi kunyamaza. Walipokuwa jangwani, walimjua Mungu wao. Wapo kwenye jangwa, hakuna maji, hakuna miti, hakuna kivuli. Inawezekana tena alibakia kamti kadogo, wakiangalia njia yote wanaona jangwa, wanaona mchanga, lakini kapo kamti kadogo kakukaa hapo, kakutulia hapo. Haleluya, bado liko tumaini. Hajiri, mazingira aliyokuwa nayo ni jangwa, tunafahamu wote jangwani hakuna maji, tunafahamu wote jangwani hakuote miti, si ndio? Lakini kalibakia kamti kadogo kakumpumzisha hapo Hajiri, naye mama kakaa kule na mtoto kakaa kule, kamti kadogo, huyu kamti kake na huyu kamti kake, huyu anamwangalia mwenzake anakufanya kufaje, naye huyu kwenye kale kamti ni kama kautulivu. Mungu niko hapa, usiniache nifie hapa, siko tayari nifie hapa, niinue tena, nipe hatua nyingine, niongeze Bwana. Pale pale alipokuwepo Mungu akamwonekania. Unafanya nini katikati ya kuishiwa? Ni wakati wa kupiga magoti, ni wakati wa kumlingana Bwana, ni wakati wa kukumbuka kwamba bado Mungu wetu yu hai, bado Mungu wetu yu hai, hajafa Mungu wetu, bado yu hai, anatuokoa hata mahali pagumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi ya nne, andika hivi: matokeo ya hatua uliyoichukua katikati ya kuishiwa. Matokeo ya hatua ulioichukua katikati ya kuishiwa. Matokeo ya hatua. Mtumishi aliyepita amezungumza kwa habari ya hatua. Watu wengi tukiishiwa tunakata tamaa. Ninajua ni wakati wa kukata tamaa kama Hajiri, lakini unapochukua hatua katikati ya kuishiwa, yako matokeo makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Sehemu nyingine nasema katikati ya mabaya fikiri, katikati ya mabaya fikiri, maana katikati ya kuishiwa chukua hatua, mwambie Mungu, kwa nini niko hapa? Najua mimi sio pa kuishia hapa, najua Mungu nitainuka tena. Katikati ya kuishiwa chukua hatua ambayo iko Mungu amekuandalia. Ukichukua hatua madhubuti utatoka ni shujaa. Nikutie moyo, usife katikati ya kuishiwa, usilale katikati ya kuishiwa, usiache familia, usiache watoto, usiache mke wako, usiache mume wako. Hapo shikamaneni, hapo ungamaneni. Bwana anasema palipo na umoja ni kama mafuta mazuri yashukayo, ndiko alikoziamuru baraka. Katikati ya kuishiwa, mwambie mke wangu njoo, naomba tuombe, kusanyeni watoto, naomba tuombe. Mnamlingana Bwana, anasikia, anatoa matatizo, anafuta machozi. Ni kweli umeishiwa, lakini bado liko tumaini kwa Bwana, liko tumaini kwa Bwana, utainuka tena. Wakati Ishmaeli alipomlingana Bwana, anamwambia Ishmaeli, kipo kisima cha maji, kipo kisima cha maji, kile kisima nenda, yako maji kachote unywe kwa ajili ya mwendo. Kipo kitu.
Kimebaki kwa ajili ya hatua inayokuja. Ni kweli umeishiwa, lakini kipo kisima kimebakishwa kwa ajili yako. Umekaukiwa kabisa, lakini kapo kaunga. Umekaukiwa kabisa, lakini yako mafuta madogo. Umekaukiwa kabisa, uko muujiza Bwana katika jangwa, iko nguvu ya Bwana katika jangwa, uko uponyaji wa Bwana katika jangwa. Hawakufia jangwani, waliinuka, waliendelea safari. Ishmaeli leo ni mkuu, naye ni baba, naye ni taifa. Kwa nini angefia pale? Asingekuwa taifa. Iko tumaini tena, iko tumaini tena. Haleluya! Soma kitabu cha Mwanzo 26, Mwanzo 26. Haleluya! Mwanzo 26, sasa mstari michache wa 15 na wa 16, iko mingi hapo, lakini unaweza kusoma yote. Mwanzo 26, tutaanza na mistari michache. Nasoma wa kwanza naruka, wa kwanza naruka. Mwanzo 26 nasema, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Gerari, usishuke kwenda huko Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwachia Ibrahimu baba yako, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari ule wa 12, mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapanda mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, akapata, sio akapanda. Narudia 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Haleluya! Katikati ya njaa, wacha nikwambie, katikati ya njaa, wewe una njaa, katikati ya njaa bado Mungu analo tumaini. Wakati njaa imekuwa kubwa, tena Biblia inasema njaa ya Isaka ni tofauti na njaa ya Ibrahimu. Maanake hii njaa imekolezwa vizuri, hii njaa imeongezewa makali, hii njaa kiasi kwamba hujui unatokea wapi. Njaa imekuwa kali, unaamka asubuhi hujui unatokaje siku hiyo. Ukirudi nyumbani mifuko imeweka mkononi, mikono imeweka mfukoni, unatembea hata uelewi utembeaje. Unamkabili mke wako hujui unamkabili vipi. Unaonana mumeo unamwonea hadi huruma, sura imebadilika. Kwa nini? Njaa ya kipindi hiki ni njaa yenye mafarakano. Njaa ya kipindi hiki ni njaa ya kununiana. Njaa ya kipindi hiki ni njaa ya kusemana vibaya. Njaa ya kipindi hiki ni njaa ya kudharauliana. Wewe mume gani umeenda kutafuta nini huko? Ni njaa ya tofauti. Lakini Mungu anamwambia Isaka, usitoke mahali hapo, usitoke mahali hapo, kwa kuwa nitakubarikia. Mataifa watatoka kwako, watu watabarikiwa kupitia wewe. Usitoke mahali hapo. Mstari wa 12 anasema alipanda kimoja akavuna 100, alipanda kimoja akavuna 100. Huo ndio muujiza Bwana. Watu wamesikia Misri kipo chakula, wanakimbilia kule, lakini Mungu akasema hapana, kwenye hiyo biashara yako pana muujiza, baki hapo hapo. Kwenye hiyo ndoa yako pana muujiza, baki hapo hapo. Kwenye hiyo mifugo yako pana muujiza, baki hapo hapo. Hata kama mifugo ya watu inakufa, lakini wewe sio wao, wewe uko na mimi, baki hapo hapo. Hiyo mifugo yako haitakufa hata kama hawavuni wote, lakini wewe ni tofauti, utavuna. Panda moja, kwa nini ardhi ni kame, maji hamna, lakini hapo hapo kwenye ukame, panda moja unavuna 100, panda moja unavuna 100. Iko tumaini kwa Bwana ya kwamba hata kama nimekatwa nitainuka tena, hata kama nimechoka nitainuka tena. Bado kuna maji, bado kuna kisima. Haleluya. 16, mstari wa 16 inasema kwamba anasema neno hili, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Wakati njaa imekuwa kubwa ya Abimeleki, Isaka akabarikiwa Bwana. Alipobarikiwa, Abimeleki akasema, wewe bro, hebu ondoka hapa, una nguvu kuliko sisi, utatumiliki, ondoka hapa. Isaka hakuwa na hiana, akaondoka. Alipoondoka Isaka akaenda huko, mifugo ni mingi, chakula ni kingi, amekuwa na mifugo kana kwamba chakula hakipo. Biblia inasema kwamba wale wafanyakazi wa Isaka wakaenda kuvifukua vile visima ambavyo baba yao Ibrahim na Yakobo waliwahi kuvichimba ili kulishia mifugo yao. Akaenda kuchimbua, akachimbua cha kwanza kinaitwa Eseki. Kisima cha kwanza kinaitwa Eseki. Mwambie mwenzako, kisima cha kwanza kinaitwa Eseki.
Kisima cha kwanza kinaitwa Eseki.
Hicho kisima kimegombaniwa, kikafukiwa na vifusi, hakuna mafanikio. Unaweza kuthubutu, unaweza kuanza tena, unaweza kuinuka tena, lakini wapo wa Gerari, lakini wapo Wafilisti watakifukia na hicho. Ulipoanzisha biashara, usikate tamaa, endelea kupiga hatua, usiishie hapo, endelea kupiga hatua. Walipofukia cha kwanza, wakachimba cha pili. Walipochimba cha pili kinaitwa Sitna. Mwambie mwenzako Sitna. Sitna na yenyewe imefukiwa. Hiyo ni project ya pili. Project ya kwanza imefukiwa, umeferi. Project ya pili imefukiwa, umeferi. Wanaofukia ni Wafilisti, wanataka usiinuke. Kwa nini una mifugo mingi kuliko wao? Usikate tamaa, endelea kuchimba. Wakafukua cha tatu kinaitwa Rehobothi. Mwambie mwenzako Rehobothi, mwambie Rehobothi. Hicho kisima sio tu kukifukua, tukifukua ni sawa, tunapata maji, lakini sikiliza neno analosema hapa, kikifukuliwa cha kisima, ule mstari tunasoma pamoja, mstari wa 22 hadi 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, sikia hayo maneno mawili, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Pointi ya kwanza, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, hatutagombaniwa tena katikati ya Gerari, katikati ya utumwa, katikati ya pango, nchi ya ugeni. Mungu ametufanyia nafasi, Mungu ametupa makao, Mungu ametupa maisha katikati ya ugeni. Walifukia project ya kwanza, umefukiliwa ya pili, umeshindwa ya tatu, lakini hii ya Rehobothi hakuna kufukia, hakuna kuzika, hakuna kuua, maana Mungu aliye hai amekufanyia nafasi. Hiyo nafasi ni yako, hakuna kuchukua. Hiyo nchi ni yako, hicho kiposho ni chako, hakuna kufukia, maana Bwana amekufanyia nafasi. Natamani wale washindi wanaopiga makofi kwa Bwana aliye hai, maana Bwana ametufanyia nafasi. Wakati tunahangaika, tulipoanza chini walitucheka, tukapiga hatua, wakaiba na viti, tukapiga hatua, lakini sasa Bwana aliye hai ametufanyia nafasi, hawatafukia tena. Ni Bwana ametufanyia hiyo nafasi, wala sio wao, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Anasema pointi ya pili kwenye hicho kitabu, nasi tutazidi katika nchi. Haleluya! Haya ni maongezeko, tutazidi katika nchi. Si kwamba tumefanyiwa nafasi tu, si kwamba tumefukia kisima, wataona kawaida kawaida, mbona umeanza tena biashara, tulidhani hatafanya tena, mbona ameanza tena kufuga, tulidhani atafuga tena, wakijua umeinuka kawaida, lakini kumbe hapo ulipoinuka kuna nafasi ya Bwana, lakini kuna kuzidi kwa Bwana. Hautainua tu, bali utazidi, utakuwa mkuu, utakuwa juu. Natamani usimame, iko nguvu ya Bwana na kugeuza maisha ya watu leo. Iko nguvu ya Bwana, there is power for Holy Ghost. Iko nguvu ya Bwana, simama mahali ulipo, iko tumaini tena, iko nguvu ya ajabu. Walio na mazizo leo wanainuka tena.
Ni kweli hakuna nafasi, lakini Bwana akufanyie nafasi. Wako waliotafuta location ili wafanye biashara, mapepo amezuia, lakini Mungu akufanyie nafasi. Umefanya biashara, umezuiliwa, fitina imeibuka, lakini Bwana anayo Rehobothi yako. Natamani twende mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, achilia neema, jimimine kwa Bwana. Nione waombaji, nione waombaji, hatutaimba nyimbo. Naona wingu la Bwana, naona nguvu za Bwana, watu wanainuka tena, watu wanageuzwa, watu wanakuwa wengine, wanapanda viwango, wanapanda viwango. Hiyo njaa sio ya milele, ni ya kitambo. Mungu anainyamazisha kwa jina la Yesu. Utapanda moja, utavuna 100 kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyoishiwa, pokea maji ya Bwana, pokea mkate wa Bwana. Anajua utaishi vipi, anajua utafikaje haya njiani, anajua Bwana ameandaa Kwale, amemwandaa Elisha, amemwandaa Elia kwa ajili ya hatima yako. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, mwambie Yesu, nimekuja, niko mahali pakame, nipo kwenye jangwa, sioni msaada, maji yameisha, ada imeisha, mkate umeisha, biashara ziendi, mambo ni magumu, niko mahali hapa na kuhitaji. Wakati analia, analia kijana, alipomlingana Bwana wa majeshi, mbingu zilishuka, Mungu akamsikia. Kipo kisima kimeandaliwa kwa mama mmoja leo, kwa baba mmoja leo, kwenye familia ulionayo. Umefeli ya kwanza, wamezika. Umefeli ya pili, wamezika. Ya tatu ni ya Rehobothi. Kwa jina Yesu tunainuka tena, tunainuka tena kwa jina Yesu. Pokea hiyo nguvu ya kuona, pokea hiyo nguvu ya kubarikiwa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Yazuiayo yanapigwa. Toa vifusi, toa vifusi, chimbua, chimbua, chimbua. Huo mradi wako unainuka tena, huo mradi wako unainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaomba kilima. Baba, tunaomba mkate na maji na vitu tele vya kutosha. Tuko mahali pagumu. Naongea na watu ambao wana machozi ambayo hawajui nani kuyafuta. Naongea na watu ambao wamefanya mengi kwao na ameshindikana. Yuko Mungu aliye hai. Ni uzao umeshindikana, ni uchumi umekuwa mgumu. Mlingane Bwana aliye hai, mlingane Bwana aliye hai. Omba kanisa la Bwana, omba kanisa la Bwana, omba kanisa la Bwana. Mchome huyo mumeo, chomoa watoto, chomoa mkeo, chomoa familia katikati ya magonjwa, chomoka hapo katikati ya kuishiwa, chomoka hapo. Mmeishiwa hata unga hamuna, ita nguvu za Bwana Mungu aliye hai. Wako wanawake hapa Wasarepta, Baba fanya muujiza wao. Yule Elisha aliyekuja kufanya muujiza kwenye moja wakapata 100. Baba fanya juu yao, Baba fanya juu yao katika jina Yesu. Walioishiwa njiani, Baba watie nguvu ya kumaliza safari, ya kumaliza mwendo. Ninajua hawa ni watu wakuu, ni watu wakuu. Wape hatua, wape hatua, wape hatua, wape hatua, hatua nyingine kwa jina Yesu, hatua ya juu kwa jina Yesu. Anafuta machozi, anafuta machozi, unganika kwenye imani.
Machozi, unganika kwenye imani. Mungu aliye hai afute machozi. Sijajua ni machozi ya namna gani unalia, ni wapi unapita, ni maumivu gani umebeba, upo jangwa la aina gani, lakini uko muujiza leo, uko muujiza leo. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Usione familia chungu, pokea nguvu ya Bwana ya kukaa na familia, pokea nguvu ya Bwana ya kuona ng'ambo, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Vifungo vinaachilia, mapepo yanaachilia, wachawi wanaachilia, Wafilisi wanapigwa, Wafilisi wanapigwa, Wafilisi wanapigwa, waliozuia biashara wanapigwa, waliozuia elimu yako wanapigwa, waliozuia watoto wanapigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, yanapigwa maroho waliozuia usiinuke. Hiyo jangwa achia, hiyo jangwa achia, hiyo jangwa achia. Power, power, power. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Unapokea nguvu kwa jina la Yesu. Power, power, hautabaki ulivyo. Hiyo nguvu ya Bwana, mifumo ya kiroho ya wachawi inabomoka, inabomoka, inabomoka. Vizuizi pasuka, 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 pasuka. Unatawanyika, unatawanyika kwa moto unapita hapa. Uliyejibana jiachie, uliyejibana kama nafasi nzuri, iko nguvu inapita hapa, iko nguvu inapita hapa. Naona wachawi wanawaachia watu, mateso wanawaachia watu, vifungo vinawaachia watu. Hizo laana umetembea nazo kwa muda mrefu, leo ni tofauti. Leo unapanda moja, utavuna 100 kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana, tunakataa kukauka. E Bwana, tuoneshe kisima, tuoneshe kisima, tuoneshe kisima, tuoneshe kisima, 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 kisima katikati ya jangwa. Baba, tuoneshe kisima kilichobeba maji yetu, hicho kisima uko muujiza mmoja umebaki kwa ajili yako. Huo muujiza ni moja katika 100, ni moja katika 100, ni moja katika 100. Wateja hawaji, lakini leo ni moja katika 100. Watakuja, watakuja popote walipo, wanafunguliwa wateja wako kwa hiyo biashara, kwa huo mradi, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Watakuja moja katika 100, moja 100 katika moja, 100 katika moja. By the power, by force, by power, by force, by the blood of Jesus. Wataona Yesu. Pokea 100, pokea 100, pokea 100, pokea 100, pokea 100, pokea 100, pokea 100. Hicho kisima kilichofukiwa leo ni leo basi Bwana akufanyie nafasi hiyo, nafasi Bwana akufanyie. Wamezuia nafasi yako, Bwana aliye hai akufanyie nafasi. Omba, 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 Bwana akufanyie nafasi hiyo, nafasi iliyozuiliwa, hiyo nafasi iliyozuiliwa, hiyo nafasi iliyozuiliwa kwenye hiyo kampuni. Umefanya kazi miaka mingi, bado hujapewa mkataba. Umefanya kazi miaka mingi, bado unateseka. Bwana akufanyie nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana aliye hai akufanyie nafasi. Hicho ni kituo, hicho ni kituo, hautazuiliwa tena. Bwana anafanya nafasi, anafanya nafasi, anafanya nafasi iliyozuiliwa. Kama ni ya kwanza, Bwana aifanye. Kama Ya juu Bwana aifanye, kama serikalini Bwana aifanye, kama kihuduma Bwana aifanye, kama kwenye boma Bwana aifanye, kwenye huo mtaa Bwana aifanye, kwenye hiyo ardhi Bwana aifanye, kwenye hiyo mifugo Bwana aifanye, kwenye hiyo ofisi Bwana aifanye. Yaliyoziliwa yanapasuka, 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 wanatoka kwenye nafasi yako, wanaachilia nafasi ya kukua, wanaachilia nafasi ya kuongezeka, wanaachilia nafasi ya kustawi. Waliozuiwa wanavuka, waliozuia wanapigwa, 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 mapepo na majini wanapigwa, wachawi na waganga wanapigwa, wanaachia nafasi, wanaachia nafasi, maana imenenwa, Bwana ametufanyia nafasi, Bwana ametufanyia nafasi kwa mata hiyo nafasi iliyozuiwa ya huyo mwanamke, hiyo nafasi iliyozuiwa ya huyo kijana, Bwana anaifanya tena, anaifanya tena. Wewe sio nafasi hiyo, unavushwa by power, by force, in the name of Jesus, unavuka. Hiyo sio nafasi, hiyo sio nafasi ya kiuchumi, hiyo sio nafasi ya ndoa yako. Kuna ndoa imewekwa kwenye nafasi ya machozi, kuna ndoa imewekwa kwenye nafasi ya huzuni na kichomo. Ndoa zote kwa moto kwenye nafasi ya machozi, nafasi ya huzuni. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Nafasi, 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 omba, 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 omba. Nafasi iliyochezewa, nafasi iliyokaa wengine, tunarejea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, by power, kwa moto wao, kwa jina Yesu. Nafasi ya Isaka iko pale. Utaitwa mkuu, maana nafasi imerejea. Utaitwa mkuu, maana nafasi imerejea. Utaitwa mkuu, wamekudharau. Mwambie Yesu, nahitaji nafasi, nafasi yangu. Hiki ni kisima cha tatu kinaitwa Rehobothi. Hii nafasi ya Bwana, tunainuka tena. Nafasi ya Bwana, nakataa kukaa nafasi ya nusu yako kwa jina la Yesu. Ni moto unaopita unakurejesha kwenye nafasi, nafasi ya uongo iliyopotea ndani ya kanisa, nafasi ya uongo iliyoondolewa, nafasi ya kumiliki, nafasi ya ukoo, nafasi ya uweza, nafasi ya hekima, nafasi ya maarifa. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, anaona, anasikia, alisikia maombi ya kijana, asikie na kwako leo, asikie na kwako leo, asikie na kwako leo. Anasema sikio lake si zito, asikie kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema tutazidishwa katika nchi, tutazidishwa katika nchi, tutazidishwa katika nchi. Natamka, tamka kuzidishwa, kuzidishwa juu yako, kuzidishwa juu yako, kuzidishwa juu yako. Kataa kupungua, kataa kupungua, kataa kupungua. Baba yaye akuzidisha, akuzidisha. Nakataa kupungua ndani ya kanisa, Watumishi hawatapungua kwa jina la Yesu. Imenenwa tutaongezeka katika nchi, kanisa litaongezeka katika nchi, watumishi wataongezeka katika nchi, wenye hekima wataongezeka katika nchi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imenenwa utaongezeka, hakuna cha kuzuia hayo maongezeko, hayo maongezeko, hayo maongezeko, hayo maongezeko, hayo maongezeko, hayo maongezeko. Hujaongezewa mshahara kwa miaka mingi, biashara haijaongezeka kwa miaka mingi, ndoa haijaongezeka kwa miaka mingi, kazi unazofanya hazijaongezeka kwa miaka mingi. Mbingu zinasikia, ardhi inasikia, tunatangaza leo kuongezeka, maana imenenwa kwenye mashamba tutaongezeka, kwenye mifugo tutaongezeka, kwenye vyakula tutaongezeka, maofisini tutaongezeka, tunapolima tutaongezeka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapomalizia,
Jitamkie kuongezeka kwenye lile eneo maalum ambalo unafanya kazi. Jitamkie kuongezeka kwenye lile eneo maalum unaloweka mikono yako. Wewe ni mtumishi, tamka kuongezeka kwenye huduma yako. Unafanya kazi, tamka kuongezeka kwenye kazi yako. Wewe ni mvuvi, omba kuongezeka kwenye eneo lako. Wewe ni mgonjwa, tamka ongezeko la afya, afya ya Kristo ishuke juu yako. Tamka kuongezeka, ongezeka kwenye eneo. Taja unataka kuongezeka, kama ni cheo, kama ni uwezo, kama ni maarifa, kama ni akili, kama ni nguvu, Mungu akuongeze. Wakasema Isaka, hatukutaki mahali hapa kwa sababu una nguvu kuliko sisi.
Walipomfukuza baada walimfuata tena ili awe pamoja nao, maana nguvu yake ilileta matokeo kwenye jamii yao. Mwambie Yesu akuongeze, toa na machozi mbele za Mungu aliye hai. Hayo maongezeko yaliyozuiliwa kwako, tamka leo, tamka leo, hiyo kazi, hizo fedha Bwana ziongezeke. Tamka leo kwa jina la Yesu, ubora, ubora, ubora kwenye mambo yote, ubora kwenye mambo yote, uweza kwenye mambo yote, hekima kwenye mambo yote, maarifa kwenye mambo yote, akili imenenwa atakubaki katika mambo yote. Baba, achilia ongezeko, Baba, achilia ongezeko. Kanisa la kwanza liliongezeka, Baba, achilia ongezeko kwenye kanisa hili, Baba, achilia ongezeko kwenye kanisa hili. Walipohubiri waliokoka 5,000, wengine 3,000 pasipo wanawake. Baba, fanya ongezeko, Baba, fanya ongezeko katika anga na ardhi ya Kiposho, mahali hapa kanisani, katika jina la Yesu. Baba, fanya ongezeko kwenye vipawa, kwenye karama, kwenye huduma, kwenye kazi. Baba, fanya ongezeko. Walio wanafunzi, fanya ongezeko. Walio walimu, fanya ongezeko ya ufaulu wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza ongezeko kwa nguvu ya Bwana, maana imenenwa, hiki ni kisima kinaitwa nafasi. Tunayo nafasi, tunayo ongezeko, ongezeko, ongezeko. I declare, I declare ongezeko, natangaza ongezeko kila eneo kwa jina la Yesu, kila eneo ongezeko hilo, ongezeko juu yako, hicho sio kiwango chako, ongezeko kwenye upako, ongezeko kwenye nguvu, Wakawa wengi, walizaliana, wakawa wengi. Yesu akazalishe vikawa vingi. Yesu akazalishe vikawa vingi kwa jina la Yesu. Yesu akazalishe vikawa vingi kwa jina la Yesu. Yesu akazalishe vikawa vingi kwa jina la Yesu. Uzao wako usizuiliwe, unaenda kuwa mwingi, tishio kwa Farao. Yesu akaongeze uzao wako ukawa mkubwa. Yesu akaongezeke uzao wako ukawa mkubwa. Waliongezeka walipozuiliwa wasizae, wao walizaa. Walipozuiliwa wasizae, wao walizaa. Walipokuwa utumwani, wao walizaa. Walipokuwa jangwani, wao walizaa. Wakawa na ongezeko katikati ya jangwa lako, wakawa na ongezeko katikati ya utumwa ulionao, wakawa na ongezeko katikati ya bonde ambalo umejificha ili kuhifadhi roho yako, wakawa na ongezeko kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya bonde wana wa Israeli wametumikishwa, wanafanya kazi kubwa, lakini uzao ulizidi kuwa mkubwa. Nami natabiri, nami natabiri kwa jina la Yesu, hayo maongezeko yako licha ya kwamba unapita magumu yakawe makubwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya maongezeko, uwezo wa kuzaa, pokea kwa jina la Yesu, uwezo wa kuzaa, pokea kwa jina la Yesu. Katikati ya jangwa, katikati ya utumwa, katikati ya njaa, pokea uwezo wa kuzaa, pokea kwa jina la Yesu, nguvu ya kuzaa watoto, mafanikio, baraka, maisha kwa jina la Yesu, ukazae na kuongezeka. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Wanaposubiri watoto wafe, utazaa, utazaa Musa atakayekomboa taifa la Israeli. Utazaa Musa hata kama upo mahali pagumu, utazaa pasipo wakunga, pasipo wakunga, kwa jina la Yesu. Huyo nguvu ya kuzaa, huyo nguvu ya kuzaa. Wanawake wa Kiebrania walikuwa na nguvu ya kuzaa, walikuwa na nguvu ya kuzaa. Huyo nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu, huyo nguvu ya kuzaa 100 katika 1 kwa jina la Yesu. Utapanda tena, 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 utaongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababababa, rabababababa, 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 rabababababa.
Rabosia, Rabosia, Rabosia.